Huko na aombe. Sasa huwezi amke eti hata mimi pia nilikuwa nataka. So, Your Excellency, I know I will introduce members of parliament who are here. Lakini kwanza lazima nianze moja, ndio hesabu ya pili. Your Excellency, najua wewe unajua Budalangi sana na umetembea Budalangi sana, na wakati wa kampeni ulitembea sana. That is in the public domain. Iko tu kitu moja, hakuna mahali ulienda ukakosa kusema. Hakuna mahali ulikanyaga hapa Budalangi na ukakosa kusema. Hata kabla hujakuwa deputy president, ukakuwa deputy president, sasa wewe ni rais. Your Excellency, ni hii kabarabara ketu ka Ruambua Mau Mau. 17 kilometers only. 17 kilometers only. And I promise you, sisi hatuchomi barabara na hatutachoma barabara. Hapa Budalangi sisi hatuchomi barabara, hakuna barabara yetu imechomwa. Therefore, sisi tunakuomba hiyo barabara kwa unyenyekevu, Your Excellency. Hiyo barabara inatukula, Your Excellency. Hiyo barabara, mchanga wote ambao unajenga Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kakamega, Kericho, hata Eldoret, mpaka Kitale inatoka hapa, na hiyo ndio barabara. Hiyo barabara, samaki zote pia zinatoka hapa, zinapita hiyo barabara. Your Excellency, irrigation kubwa sana tunafanya huko, hiyo mpunga, mchele, transport ni hiyo barabara. Your Excellency, that is the project we are yearning for. Your Excellency, as you know, we neighbor Uganda. Na Uganda mara mingi insecurity na wanatumia jeshi. Sisi huku tunatumia police. Us we police them, wanatumia jeshi. Your Excellency, these are security area. Iko barabara mlichora ya Ring Road, inaanzia Matayos, inakuja Sio Port, inakuja Sisenyi, inaingia Budubusi, inaingia Nakhwanga Road, inaingia Hainga Sigiri, ikienda namna hivyo. Your Excellency, hiyo barabara pia ndio inaweza kusaidia in case kitu mbaya ikafanyika area hii. It is at our core. Lakini kwanza tuanzie ile ile. Your Excellency, I want to remind you, ulikuwa hapa 7th July 2019. Do you know, Your Excellency, you and I tunajua, I know what you are going through. You know, we are all trying to survive. Even me, I also try to survive. What do you do? I don't. We were here 2017, 2019. Your Excellency, tukakuwa kwa irrigation scheme. Na tulikuwa contractor huyu bado ako kwa site. At that time you were deputy president. Your Excellency, now you are the president. You gave an order ya corporate service to our people ya kwamba contractor atoe milioni 10 apatie wajenge Busagwa Primary School classes zinaanguka. Ukasema ingine milioni 10 ijenge St. Anne Bunyala Girls. Your Excellency, you know they have not implemented. Now you are here, Your Excellency. Your Excellency, kako tu kashida kidogo. Your project ya Lower Nzoia, it's going on very well. Lakini tuko tuna shida kidogo ya kwamba kuna areas zilikuwa designed ya kwamba watalipwa. Hawa watu wengine wakaangusha manyumba zao wakahama, wakijua serikali inaenda kununua. Wengine hawafanyagi kazi huko. Sasa Your Excellency, serikali yako ndio ilitoa 45 million ikapatia watu wa National Land Commission to come and pay. Lakini tena ministry ya irrigation, Water and Irrigation Ministry wakasimamisha eti wasilipe, they have redesigned the project. It's only 45 million. These people wamehangaika, wamefungua account, they were gazetted, only 45. Only, Your Excellency. Your Excellency, Budalangi, unajua sisi ni watu wa flats. Lakini These things can be sorted out. Hizi rivers flowing in Budalangi ziko mbili. Tuko na River Yala na River Nzoia. River Yala ndio tunashare na my brother Ochanda. Your Excellency, dredger ikipatikana, these deltas have never been desilted to allow water to run into the lake. So lake imejaa matope, hakuna mahali maji inaweza ingia kwa lake. Instead tunakuwa na backflow inarudi kwa maboma na kutoa watu. Your Excellency, even this does not need even a contract. Ukitutumia tu army wako na those equipment na National Youth Service just to dredge the river up to 30 kilometers into the lake, na hiyo mchanga tena itumike na ifunguke, and we will have more rice, we will grow more rice. And we are advising people, msikule tu ugali pekee ndio inafanya tunaandamana, mjaribu pia mkule mchele. Yeah, start eating rice so that hii ingine ikipanda tunarudia hii. Sasa hii mchele ni rahisi sana bei. Hatungekuwa tunaandamana, tungekuwa tumependa mchele pia. So let's learn to eat rice. Your Excellency, anybody from Budalangi is a fisherman, including myself. We are fishermen. And you know, when I was young, I know you are my age mate, I know. When we were young, there were plenty of fish in the lake. Kulikuwa na samaki nyingi sana. Lakini sasa tumezaana, tumeongezeka. Uganda, Kenya, Tanzania, pressure yote tumeweka kwa lake. Na hapo ndio pesa iko. Hapa Budalangi, sisi ukitoka baharini, unaweza, tulikuwa tunatengeneza 20, 30,000, 5,000. Msichana hata akikuomba 10,000, huoni kama ni kitu, unapeana tu. Siku hizi hakuna. Why? Because pressure ile tumeweka kwa lake. And we have never restocked the lake. And yet our boys and girls hawana kazi. Kama tungejenga tu hatcheries, various hatcheries, both Uganda, Kenya, Tanzania, along the beaches. Kazi ya vijana tuandike, hata kama mnawalipa mshahara hata 20,000 ama 15. Kazi yao ni kuzalisha samaki, kutupa ndani. Samaki zenyewe zitatafuta chakula huko ndani. Na watu waende wafanye nini? Wavue. Hivyo hao watu hata hawatakuja Nairobi. Mtu ya Budalangi hakuendaga Nairobi eti anaenda kutafuta kazi. Eti akule mshahara 20,000 Nairobi? Hapana, watu wa Budalangi walikuwa wanapata pesa yao wapi? Hapa. Kwa hivyo tukifanya tu hiyo mpango, hizi fish cages ni za matajiri. Ni za matajiri. Mtu ako Nairobi anaweka 10 million, anakuja kufungia hao watu na anaweka CCTV. Mtu wetu maskini akienda kuvua anashikwa kwa sababu anasema anaenda kuiba kwa fish cage. And Your Excellency, kutoka hapa mpaka Uganda is just less than 2 kilometers. You will be entering in Uganda waters. Sasa hawa wakienda huko, Waganda wako huko, wanawashika, wanawawekea makosa, wanaenda kufungwa 20 years. Huko ni kubaya, Your Excellency, protect us. Tunaumia, watu wetu wanaumia, our people are suffering. Sisi hata hatuna mashamba yetu na hapa na pale, hiyo ya irrigation. Therefore, Your Excellency, hii restocking ita create so many jobs kwa hawa vijana wetu. Wapangwe wawe tu kazi yao ni kuzalishwa. Vijana wamesomea fisheries, hawana kazi Kenya. They will be supervising these ones kufanya hiyo kazi. You will have created kazi, and I know that's your agenda. Your Excellency, unajua hapa Mulukoba is a port, ndio port ya kwanza ilitoka hapa ndio ikaenda Kisumu. So wakati wewe na Uhuru mlirevive ya Kisumu, the next one ilikuwa hapa. Tumengoja, tumengoja. You will say something about it. Iko hapa, they came, surveyed, hata wakademarcate. And Your Excellency, you are another pet project in Budalangi ilikuwa Kenya Marine Fisheries Research Institute. Ulikuja when you were deputy president that time on 7th, as I said, July. Sasa it was not also implemented. But now wakatuambia the problem was the title. Now our able governor amekuja na hiyo title, anataka kukukabidhi Kenya Marine Fisheries Research Institute. Utakuwa umetusort hapa Budalangi mambo ya samaki.
Your Excellency, when I was in water and irrigation, tulinunua shamba ya kwamba watu watakuwa wanahamia huko wakati wa mafuriko. But sasa 2007, my brother Babu, when he took over from me, he also thought something, a very noble project ya kuanzisha university pale. Na unajua siku hizo it was very easy kuanzisha ma universities campus. So hiyo project tuliweka pesa mingi sana ya World Bank, ilijengwa na World Bank pia under Lower Nzoia, na imekwamisha pesa na haitumiki. Nimejaribu Jaramogi Oginga Odinga University wa Iran, tulipeleka project, tulipeleka budget the other year, wakakosa kuwa funded. So tunajaribu Alupe waifanye, walete students wengine hapa, na kuomba tu kama unaweza tafuta 20, 25 million, ukipatia Alupe ama Jaramogi, they will start activities in this college yetu ya Mundere campus. Your Excellency, namalizia. Unajua nimesema unaanzanga wa ndio uende kwa mtu mwingine. Your Excellency, title deeds. There are few places zimebaki za title deeds. Please, watu wa National Land Commission, hata Land Commissioner iko hapo, anatoka area hii. Ni pesa tu, kama unaweza ambia waziri wa fast track watupatie pesa kidogo, watumalizie title deed, watu wetu pia wanaweza chukua loan kwa benki. Your Excellency, now I take this opportunity to introduce the members of parliament who are here. Usipojipanga utafanywa nini? Your Excellency, this is my neighbor, Ochanda, stand up. Ochanda is the member of parliament for Bondo. He's my neighbor. As I told you, we share the boundaries. Iko causeway pale kwa Ochanda inaingia na Yala. Hiyo contractor sijui alitoka kwa site kwa nini. Wakifungua hiyo pia itasaidia kupitiza maji kwenda kwa lake. Ochanda, salimia boss.